Kitabu cha Yohana sura 4 kuanzia mstari wa 5.
Ndio.
Neno la Mungu limeandikwa: Basi akafika kunako mji wa Samaria.
Rudia tena.
Basi akafika kunako mji wa Samaria
Huyu ni Yesu Kristo. Endelea.
uitwao Sikari.
Hebu nisikilize vizuri, unanielewa? Umenielewa vizuri? Nataka nikufundishe habari ya huyu mama Msamaria, maisha yake yalivyobadilika baada ya kukutana na Yesu Kristo. Ukimjua Yesu Kristo, lazima kila kitu cha kwako kibadilike. Sema amina kubwa nisikie tena. Maana waliokuwa wanachota maji kwenye kile kisima cha Yakobo sio mama Msamaria peke yake, walikuwa ni wengi sana. Sema ndiyo. Umeelewa? Haya, rudia Sayuni.
Basi akafika kunako mji wa Samaria uitwao Sikari.
Ndio. Uitwao nini?
Sikari,
Sikari. Endelea.
karibu na lile shamba ambalo Yakobo alimpa Yusufu mwanawe.
Ndio.
Na hapo palikuwa na kisima cha Yakobo.
Ni Yesu katika harakati za kutembea, katika harakati za kuvuka mahali, katika harakati za kuzunguka, kuwatafuta watu wanaohitaji msaada, kuwatafuta watu ambao wanategemea nguvu ya Bwana. Sema amina kubwa nisikie tena. Endelea.
Basi Yesu, kwa sababu amechoka kwa safari yake,
Basi Yesu, kwa sababu Yesu alikuwa amechoka kwa sababu ya safari aliyokuwa nayo,
akaketi vivi hivi kisimani.
Yesu alipofika kwenye kile kisima akawa amekaa pale kisimani,
Nayo ilikuwa yapata saa 9.
nayo ilikuwa ni saa 9 alasiri,
Nayo ilikuwa yapata saa 6.
nayo ilikuwa yapasa saa 6.
Akaja mwanamke Msamaria kuteka maji.
Akaja mwanamke mmoja anaitwa Mama Msamaria, akaja kuteka maji kwenye kile kisima cha Yakobo.
Yesu akamwambia.
Yesu alipomwona Mama Msamaria, kwanza wakasalimiana. Hakuongea hata kabla ya kusalimiana, walisalimiana kwanza, halafu wakajitambulisha. Yesu akasema yeye ni mtu wa Uyahudini, halafu yeye yule mama ni mama wa nchi ya Samaria. Sema amina kubwa nisikie tena. Yesu akamuuliza yule mama Msamaria,
Yesu akamwambia, nipe maji ninywe,
akamwambia, Yesu akamwambia yule mama, naomba maji ninywe. Baada ya kusalimiana akamwambia, ninaomba maji ninywe.
kwa maana wanafunzi wake wamekwenda mjini kununua chakula.
Kwa maana Yesu hakuwa na mtu yeyote. Wanafunzi wake walikuwa wamekwenda mjini kwa ajili ya kuendea chakula ili wapate kula chakula. Sema amina kubwa nisikie tena mahali hapo. Wale wanafunzi walikuwa ni wa kula kula, lakini Yesu alikuwa ni wa mfungo. Moyo wake ulikuwa umejaa mfungo. Alikuwa hana moyo kushawishiwa na chochote cha dunia. Wakati mama Msamaria anafika pale kisimani, alimkuta Yesu amekaa tayari, lakini Yesu akawa yuko peke yake. Wanafunzi wake wako sokoni kwenda kuendea chakula ili waje watengeneze chakula wale. Sema amina kubwa nisikie tena. Yesu akamwambia mama Msamaria, ninaomba maji ninywe. Endelea.
Basi yule mwanamke Msamaria akamwambia,
Yule mama Msamaria akamwambia Yesu,
imekuwaje wewe Myahudi kutaka maji kwangu,
imekuwaje wewe Myahudi kuja kuteka maji kwenye kisima hiki cha Yakobo,
nami
kuja kuteka kwenye kisima cha baba yetu Yakobo alichokiacha? Imekuwaje wewe ni Myahudi na mimi ni Wasamaria, watu tusiochangamana? Hebu sikiliza misimamo hii, sikiliza Leo Mungu atakuhudumia. Misimamo ya aina yoyote itavunjika, utaanza kuona jambo moja la uponyaji ndani ya maisha yako. Endelea mwanangu.
Basi yule mwanamke Msamaria akamwambia Yesu,
Mwanamke Msamaria akamwambia Yesu Kristo,
imekuwaje wewe Myahudi kutaka maji kwangu,
imekuwaje wewe Myahudi kutaka maji kwangu
nami ni mwanamke Msamaria?
na mimi ni mwanamke Msamaria?
Maana Wayahudi hawachangamani na Wasamaria.
Maana Wayahudi hawachangamani na Wasamaria.
Yesu akajibu
Yesu akamjibu mama Msamaria, akamwambia,
akamwambia, kama ungalijua karama ya Mungu,
kama ungelijua karama ya Mungu
naye ni nani akwambiaye
na ungejua ni nani anayekuambia
nipe maji ninywe, ungalimwomba yeye,
nipe maji ninywe, ungelimwomba yeye.
naye angali.
Sio kujitetea, sio kuweka misimamo ya kijinga ya kipumbavu. Unajua wengi tunafeli kulingana na misimamo. Mamisimamo, unakuwa na misimamo kama ya kurogwa, na wengine mmerogwa. Unakuwa na misimamo kwenye kichwa, yaani unatumia nguvu nyingi kuwa na misimamo. Yaani misimamo inasababisha mpaka unakuwa mbishi. Kitu cha ukweli unasema hamna. Unakuwa kama vile mcheza gorogoro, wale wa gorogoro, yale madude ya vitu 12. Mamisimamo. Huyu mama Msamaria ameomba maji, yeye anasema kwamba watu changamani. Wewe ni Myahudi, mimi ni Msamaria. What for? Inahusiana nini? Nimeomba maji. Yesu akamwambia, wewe ungelijua aliyekuomba maji, yeye ndio ungemwomba, na kama angekupa usingeona kiu milele. Hebu endelea.
Yesu akajibu akamwambia,
Yesu akajibu akamwambia yule mama,
kama ungalijua karama ya Mungu,
kama ungalijua karama ya Mungu
naye ni nani akwambiaye
na ungejua ni nani akwambiaye nipe maji ninywe, yeye kama ungelimwomba
nipe maji ninywe, ungalimwomba yeye, naye angalikupa maji yaliyo hai,
na yeye angekupa maji yaliyo hai. Malizia hapo, endelea. Yeye angekupa maji.
naye angalikupa maji yaliyo hai.
Haya, twende mwanangu na wewe. Mstari wa ngapi huo?
Mstari wa 11.
11.
Yule mwanamke akamwambia,
Yule mwanamke akamwambia.
Bwana, huna kitu cha kutekea.
Yule mwanamke akawa na mijololongo. Unajua mwanangu, sikiliza. Ili Mungu akuhudumie, hutakiwi kujipa mzigo kwenye moyo wako. Hutakiwi kuwaza mambo mengi. Hutakiwi kuwaza misingi ya familia yako. Hutakiwi kuwaza sehemu uliyotoka uliozaliwa. Hautakiwi kuwaza mapito unayopitia. Hautakiwi kuwaza aliyekuumiza moyo wako. Hautakiwi kuwaza ubaya wako wote. Hautakiwi kuwaza umezaliwa na nani. Ili ufikie malengo yako, lazima uwe na maamuzi yako mwenyewe moyoni mwako. Sema amina tena. Huyu mwanamke anamwambia Yesu, hebu rudia 11, anasemaje?
Yule mwanamke akamwambia, Bwana, huna kitu cha kutekea
Mwanamke akamwambia, huna kitu cha kutekea.
na kisima ni kirefu.
Yesu alimwambia, ungelijua anayekuomba maji ni nani, usingekuwa na maswali mengi. Come on. Yesu akamwambia yule mama, ungelijua anayekuomba maji ni nani, wala usingehangaika kusema habari ya Myahudi, habari ya Msamaria. Yule mwanamke akasema, huna cha kutekea na kisima ni kirefu, utachota kwa kitu gani? Utatumia kitu gani? Yaani Na mambo mengi. Vile nimekuambia utajibiwa, utapokea, utafanikiwa, utapata watoto, utaolewa, utafunga ndoa. Wewe amini hivyo hivyo, majibu lazima yawepo. Ungelijua unaongea naye ni nani, yeye unaongea naye chuma huyu, kibinadamu ni kama wewe, lakini upako aliobeba ni zaidi ya kila kitu cha dunia. Sema amina tena, haleluya. Kibinadamu mimi na macho mawili kama yako na vidole kama vyako. Tena inawezekana vyako ni vizuri, vyangu ni vifupi, ni vibaya. Macho yangu yanaweza kuwa ni madogo sana, yakawa ni mabaya, yako yakawa ni mazuri sana. Lakini issue sio hiyo. Issue ni upako. Upako. Hebu sema issue ni upako. Na leo Mungu aachilie nguvu ndani ya maisha yako yote. Misimamo yote inazuia uponyaji leo iondolewe juu ya maisha yako. Maneno na maswali maswali yote yaondolewe kwako. Wako watu wanaishi na maswali juu ya huduma hii. Leo maswali yako Mungu ayakomesha, yaondoe. Sema amen. Sema amen. Endelea.
Yule mwanamke akamwambia, Bwana, huna kitu cha kutekea na kisima ni kirefu.
Akamwambia, huna cha kutekea wewe, na kisima ni kirefu sana,
Basi umeyapata wapi hayo maji yaliyo hai?
umeyapata wapi hayo maji yaliyo hai unataka kunipa?
Mstari wa 12.
Ndio.
Je, wewe mkubwa kuliko baba yetu?
Yule mwanamke akamwambia, hivi wewe ni mkubwa kuliko baba yetu? Ndio maana nawaambia wanangu, unapokuja hapa usiweke mawazo ya ulikotoka. Nisikilize vizuri mwanangu, usiseme amina. Asante. Usije hapa na misingi uliotoka nayo kwa waganga, kwa mchungaji wako, kwa nabii wako, kwa profeti wako, kwa bishop wako. Usije na misingi hiyo. Kama unatafuta uzima, usije na misingi uliotoka nayo huko. Wa huko waheshimu kama hao, wape nafasi yao, kwa kuwa Mungu ni yule yule. Ukija hapa, iheshimu madhabahu kama madhabahu, na Mungu atakuinua kupitia hiyo madhabahu katika jina la Yesu. Wala usilinganishe nguvu ya ulikotoka na ya hapa. Inawezekana ya hapa ikawa ndogo sana, ya kule ikawa kubwa sana. Umeelewa vizuri? Au ya kule ikawa ndogo, ya hapa ikawa. Yule mwanamke anamwambia kisima hiki ni kirefu. Unaelewa mtoto wangu mzuri? Kisima ni kirefu, utawezaje kuchota maji? Hayo ni maswali. Baadaye yule mwanamke anamuuliza Yesu kwamba wewe na baba yetu Yakobo ni nani mwenye nguvu zaidi yake? Sio na maswali mengi. Ukiona hapo hujapaelewa, tafuta unapopaelewa kimya kimya. Ruksa. Na huko utakapoenda, usipokuwa na utulivu, utakuwa mtumwa, mtumwa wa kuzurura. Hebu sema amina nisikie tena kama kwako. Leo unapona. Sema amina kubwa nisikie tena. Unapona mawazo, unapona roho, unapona na magonjwa. Sema amen. Unapona ndoto mbaya katika jina la Yesu. Majini mahaba hayataendelea kwako, maana Mungu anaponya kule mahali chemichemi ya baraka inatoka ndani ya roho yako. Yule mwanamke anamwambia, kati ya wewe na baba yetu Yakobo ni nani mwenye nguvu Mkubwa kuliko baba yetu Yakobo aliyetupa kisima hiki,
aliyetupa kisima hiki, naye mwenyewe akanywa maji yake,
na yeye mwenyewe alikunywa maji yake mwenyewe na watoto wake na wanyama wake.
na wanawe pia na wanyama wake? Yesu akajibu akamwambia, kila anywaye maji haya hataona kiu tena.
Yesu akajibu akamwambia mwanamke, Yesu akamwambia yule mwanamke, kila atakayekunywa maji haya ataona kiu tena. Hayo maji ya kisima cha Yakobo atakayeyanywa lazima kiu atakipata tena. Endelea.
Yesu akajibu akamwambia, kila anywaye maji haya ataona kiu tena, walakini yeyote atakayekunywa maji yale nitakayompa mimi hataona kiu milele.
Ndio. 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 Yesu hakumpinga Yakobo, ila alimjibu mwanamke kisaikolojia. Unapokuja hapo usiseme vibaya ulikotoka. Unapotoka hapo usiseme vibaya unakoenda, unachukua laana. Hapa kuna magonjwa ninayaponya yanatembea kutafuta watu wapumbavu wa mbea mbea. Yeah. Hebu uwe na hekima kama ya Yesu. Haupaswi kupambana na watu kwa akili yako, sema amen. Unapaswa utumie saikolojia ya maombi. Nesi, umeelewa mama? Mama Mziwanda, umeelewa? Don't use force to fight. Hutakiwi kutumia nguvu kwa kupigana na wabaya wako. Sema amina kubwa nisikie tena. English leo mimi nikipataga na upako na English inaanza yenyewe. Utasikia na don't touch me, don't go away. Vingi utavisikia hapo. My name itakuwa kibao. Na wewe unanicheka mimi nakuona tu na mimi. Yaani Yesu akamjibu yule mama kwa busara, atakayeona, atakayekunywa maji ya kisima hiki, yeye ataona kiu tena, ila atakayekunywa maji yangu nitakayompa, yeye hataona kiu milele. Yaani no force. Yaani ugonjwa wako wewe huushindi kwa kung'ang'aniza. Yaani unaushinda kwa kukubali kila kitu. Utaondoka wenyewe, utaona hapa sio mahali pangu. Kwa nini hili hapa jamaa hata alihusiki na huu mwili ulioko humu ndani? Yule mwanamke akaambiwa, atakayekunywa maji nitakayompa mimi hataona kiu milele, lakini atakayekunywa maji ya kisima hiki yeye ataona kiu tena. Endelea.
Walakini yeyote atakayekunywa maji yale nitakayompa mimi hataona kiu milele, bali yale maji nitakayompa yatakuwa ndani yake chemchemi ya maji yakibubujikia uzima wa milele.
Ndio maji nitakayompa mimi yatatengeneza chemichemi ndani yake, yataendelea kububujika ndani ya roho yake, maana ndani ya moyo huko ndiko kuna baraka. Huko maji atakayoyanywa nitakayompa mimi, uzima utaonekana kwake, afya itaonekana kwake, miujiza itaonekana kwake. Na mimi leo Yesu akuhudumie kwenye maisha yako wewe. Yale maji aliyokuwa akiongea Yesu Kristo yaende yafanye kazi ndani yako, yaende yafanye kazi ndani yako, yaende yafungue moyo wako, yaende yafungue afya yako, yaende yafungue akili yako, yaende yafungue na watoto wako. Yale maji alikuwa anayaongea Yesu yafanye kazi kila upande. Una ugonjwa, nataka leo uondoke umepona. Sema amen. Endelea mwanangu,
Yule mwanamke akamwambia, Bwana, unipe maji hayo
Yule mwanamke akamwambia, yule mwanamke akaona, mbona kama sielewi, mbona kama huyu mtu ananiambia, mbona kama ana maneno matamu.
Yule mwanamke akamwambia Bwana,
Yule mwanamke akamwambia Bwana, unipe maji hayo nisione kiu, wala nisije hapa kuteka.
ndio unipe maji nisione kiu,
Nisije hapa kuteka.
wala nisije hapa kuteka. Endelea.
Yesu akamwambia, nenda kamuite mmeo.
Yesu akamwambia yule mwanamke, nenda ukamwite mmeo. Tulia pale pale. Haya, sasa hivi simama tena nawe malizia. Yule mwanamke akamwambia Yesu, naomba unipe maji nisione kiu tena.
Amen. Yesu akamwambia, nenda kamwite mmeo uje naye hapa.
Yesu akamwambia, kaite mume wako uje naye hapa. Serikali inaanza. Piga begani mwenzako, mwambie kazi inaanza. Mwambie wasiokujua watakujua. Waliokuona wewe ni mwizi watakuona wewe ni mwaminifu. Waliokuona ni kibaka watakuona wewe ni mtu mwema. Unajua wako watu hawajawahi kukuongelea vizuri. Wao wanakuongeleaga vibaya miaka yao yote. Na kuna watu hawakupendi kabisa kwenye maisha yako yote. Yaani wanakuombea uharibifu, uharibifu tu. Wanaombea hata mjomba afe ili uharibike. Eti mjomba, uncle. Mnisamehe. Mnisamehe. Wajomba waga ni wachawi. Yaani ukisema uncle unampa heshima. Yaani wako watu jamani duniani hawajawahi kukuongelea vizuri. Na wengine uliwasaidia, na wengine umewatafutia kazi, na wengine umewaozesha, na wengine uliwapenda vizuri sana, ukawapa mpaka na moyo, ukasahau kumpa Yesu moyo, ukawapa moyo wa ubebe, lakini moyo wakaujaza kwenye majaruba ya mpunga, wakauchafua. Yaani usiku kucha na kuongelea vibaya, hata ukuongelea vibaya, saa inakuja wataona wewe ni nani, watajua wewe ni mwana wa mito ya uzima, watajua wewe ni mtu uliyekombolewa, wataona mafanikio yako, wataona ndoa yako, wataona mume anarudi, wataona salama. Wewe ishi hapa duniani, lakini elewa kuna watu hawakupendi. Mwambie mwenzako, ishi katika dunia hii, lakini uelewe moyoni mwako kuna watu wanakuchukia, lakini kubaliana na yote. Mwisho wa ubaya ni aibu. Niendelee nisiendelee? Mwambie mwenzako, mbona kama umelegea umechoka wewe? Hebu mtikise begani kama nasikia usingizi, aone kichwa kinaunguruma kama basi. Endelea.
Yesu akamwambia, nenda kamwite mmeo uje naye hapa.
Yesu akamwambia mwanamke, kamuite mume wako uje naye hapa.
Yule mwanamke akajibu akasema, sina mume.
Yule mwanamke akajibu akasema, sina mume. Kutoka moyoni. Mimi nachukia sana mtu anasema uongo. Yaani hapo ndio wanachoka, natamani kulia. Sipendi mtu muongo. Yaani kuna watu ni waongo mpaka wana degree ya uongo. Na maombi hawaachi, na kuomba toba hawaachi, ni waongo. Na watu wanasema ni bora ukae na mchawi kuliko muongo. Waongo, kila kitu ni cha uongo. Yaani tukajaza kifurushi cha uongo. Yaani kama ni vocha akachanganya Tigo Pesa, Halo Pesa, Zantel na mitandao ile ya zamani ile ya MTN, sijui nini zile za shuleni zile. Zantel ni nini zile simu gani za shuleni? Yaani kwenda kuipokea mpaka ulipige pige pata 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 pata. Yaani kachanganya vifurushi, ni muongo. Yaani kuna watu wamekirimiwa neema ya uongo. Alafu mtu anavyoongea, yaani anakupanga A to Z. Yaani vitu vitamu vya uongo. Ukimwambia sema ukweli. Yesu akamwambia yule mwanamke, nenda umfuate mume wako. Yule mwanamke akasema, baba, sina mume. Endelea.
Yesu akamwambia, umesema vema, sina mume.
Ndio. Umesema Vyema, sina mume.
Kwa maana umekuwa na waume watano,
Kwa maana umekuwa na wanaume watano. Yesu akaanza kujifunua kwa unabii. Umekuwa na wanaume watano na wote umewahudumia. Yule mama aliongea ukweli kutoka moyoni, sina mwanaume. Yesu akamwambia, umesema ukweli, umewahi kuwa na wanaume watano, wote uliwahudumia. Endelea.
naye uliye naye sasa siye mume wako.
Na hata uliye naye nyumbani kwako si mume wako wewe.
Hapo umesema kweli.
Hapo umesema ukweli kutoka moyoni.
Yule mwanamke akamwambia,
Mwanamke akasema, Bwana.
Bwana, naona ya kuwa u nabii.
Yule mwanamke akasema, Bwana, naona umekuwa nabii. Kuna watu mambo yanayofanyika yote, hata huyu leo naimwombea hapa aongee, kuna watu bado hawataacha uongo, kuna watu wataendelea na uongo. Utamdanganya na mume wako upo kanisani, kumbe umeenda kwa kuchuna mabuzi. Na kuna wengine nilipigiwa simu, wanawake wanakuja kanisani, wanaenda kwenye kula bata, wanatoka wamevaa nguo nyumbani nzuri za kikanisa, akifika kule anapiga vitu, anapiga vitu, anapiga cheni miguuni, anapiga cheni masikioni. Yaani kuna watu hayawezi kukubali kubadilika. Piga maeleni, piga mavitu yake, kanisani haiji. Mimi anakuja hapa anakagua, anamsubiria mke wake, anapita wa kwanza wa kufanana na mke wake, anamsogelea. Mbona kama nyumba ina pua kubwa, huyu ana pua ndogo. Anarudi nyuma tena. Mpaka watu wanaishi hamna kitu. Mwanaume arudi nyumbani anakuta, yaani mimi hiyo kesi nilikuta nikasema mimi simo. Uongo. Mtu yoyote akiwa muongo hawezi kufanikiwa. Usiseme amina, tulia. Hauwezi kujibiwa. Na usipokubali kubadilika katika tabia zako, mpaka usubiri uambiwe na mtu, huwezi kuendelea. Utakuwa ni wa chini na huwezi kupata heshima. Usipoitambua thamani yako, hakuna kukuheshimu. Yule mwanamke akasema, Bwana, sina mume mimi, sijaolewa. Yesu akasema, umeongea ukweli sana kutoka moyoni mwako. Unajua ukiongea ukweli ni rahisi Mungu kukusaidia. Lakini ukiwa muongo muongo utapata matatizo, utapata shida, utapoteza amani, utapoteza furaha. Uwe mkweli. Baba, kuna kitu moja mbili tatu nafanyaje na mimi nakusaidia. Kuna watu ni wakweli, wananiambia vitu vya ukweli na mimi nawaambia mwanangu, pita hivi na hivi na hivi, mambo yatakuwa sawa. Sasa mtu wewe unaficha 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 unaficha. Ulikuwa mweupe mpaka unakuwa mweusi, ulikuwa mweusi unakuwa blue, blue inaisha unakuwa kijani, na muondoko unabadilika unakuwa kibeberu. Yaani kama vile unakuwa vile mgambo. Mgambo sio mgambo. Yaani ule uzuri unaisha. Mwambie mwenzako, misingi yote ya familia yote leo inaharibika hapa hapa. Mwambie mwenzako, kubali kuwa mkweli kwenye maisha yako. Mwambie usipokuwa mkweli utakufa na hutafanikiwa, utaishi kwa taabu, na shetani atakukataa na Mungu atakukataa. Utakuwa wa wapi wewe? Wewe mkweli tu, ongea ukweli tu, uwe mkweli tu. Unataka kupona, uwe mkweli. Endelea.
Yule mwanamke akamwambia, Bwana, naona ya kuwa u nabii.
Mwanamke akamwambia Bwana, wewe unabii,
Baba zetu waliabudu katika mlima huu,
wa baba Mwabudu Mungu katika roho na kweli.
Kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu.
Piga makofi na vigelegele sasa. Umejifunza nini? Ni mengi tumejifunza hapa. Tusiwaongelee uongo watu, tusiwaseme watu wanaokuudhi, usiwang'ang'anie kuwasema. Wewe achana nao. Sema amina kubwa nisikie tena. Sema amina kubwa nisikie tena. Na ujitahidi kuwa mkweli kanisani na nyumbani na kwenye biashara yako. Unatumia ilizi uondoe, tumie Yesu. Sema amina kubwa nisikie tena. Uliwahi kumzindika mume wako au mke wako? Yale mazindiko yaambie kuanzia leo, haya mazindiko ya familia yangu niliyopewa na bibi hayatafanya kazi kwenye mume wangu wala mke wangu wala watoto wangu. Wako watu mliwazindika mpaka wake zenu, mkawazindika waume zenu wawe mbumbumbu, na kweli wamekuwa ni mbumbumbu. Hata wapange mipango ya kiume, hawapange mipango ya biashara, wanakaa wanasubiria tu wewe hapo hapo ndio uweze kutafuta yeye yale. Nataka hizo dawa kama zipo, kama ni maagano yaliwekwa yaondoke, mume wako arudie katika hali ya upendo. Sema amina tena. Mwambie mwenzako, wewe hujawahi kwenda kwa mganga kwa ajili ya mume wako umtulize akili?